Lakini kikubwa zaidi ilikuwa ni kumkumbuka mpendwa wetu hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Najua wengi mnafahamu kwamba siku ya kesho ni siku ambayo mpendwa wetu anatimiza miaka 5 tangu alipotutoka. Lakini sisi kwa niaba ya familia na wananchi wote kwa ujumla tukasema tutamwenzi vipi mpendwa wetu kwa kutambua mchango wake ambao ameufanya katika taifa hili. Basi tukasema tutoe sadaka yetu. Kwa hiyo tukasema tumeshirikiana na familia na baadhi ya wadau, tumewasilisha sadaka yetu hii. Najua ni chache lakini ni mwanzo tu. Hata mwaka jana tulitoa na tukaahidi kwamba hatutaishia hapa. Tuliendelea kutoa na kuwasaidia watu wenye uhitaji katika mahospitalini.
Onyo kali latolewa kufuatia kumbukizi ya miaka 5 ya hayati John Pombe Joseph Magufuli. Machi 17, 2026 ni siku ya kumbukizi ya miaka 5 ya hayati John Pombe Joseph Magufuli, ambaye huyu Mwenyezi Mungu alimjalia moyo wa huruma kwa wananchi maskini, maono, uthubutu, uzalendo na ujasiri usioyumbishwa kirahisi katika kipindi cha uongozi wake. Aliliachia taifa matunda, sukari na mema matupu ambayo waliokuwa wanampenda waliyaona, lakini hata ambao walikuwa wampendi pia waliyaona. Alitekeleza miradi mikubwa lukuki kama bwawa la Nyerere, reli ya SGR, mwendokasi, flyover, lami karibu nchi nzima, umeme usiokatika, maji ya uhakika, huduma za afya, elimu na maisha rahisi kwa kila mwananchi, hata yule wa chini. Lakini mwisho siku Mwenyezi Mungu alimchukua mpendwa wa watu. Familia yake pamoja na kanisa ikaandaa kumbukizi maalum ya miaka 5 ya hayati JPM kufanyika kule nyumbani kwake Chato, ambapo ratiba ilikuwa Machi 16 walianza kwa mbio za asubuhi kuelekea hospitali ya wilaya Chato. Baadaye katika hospitali hiyo kukafanyika kuchangia damu, lakini baadaye kukafanyika kuzuru kaburi na kisha kutoa misaada kwa wafungwa. Halafu chakula cha mchana cha pamoja kikafata, na usiku ni mkesha wa kumkeshea hayati Magufuli. Na tarehe 17 Machi ratiba inaanza kwa misa ya kumbukizi uwanja wa JS, yaani nyumbani kwa hayati Magufuli, kuzuru kaburi kwa viongozi, kushiriki chakula cha mchana na hatimaye shughuli hiyo itakuwa imekwisha. Machi 16 tayari tumeona watu mbalimbali wamejitokeza kufika kule Chato kuweza kuanza kuadhimisha siku hiyo, ambapo tunamuona mtoto wa hayati Magufuli Jessica John Magufuli akiongozana na watu wao ambao walianza kwa jogging, lakini baadaye walikwenda kuchangia damu katika hospitali ya wilaya Chato, wakaenda kuzuru kaburi, kutoa misaada kwa wafungwa, chakula cha mchana na usiku watakesha pamoja. Tumemwona wasanii wengi akiwemo G Nako, lakini wakiwepo na wasanii wengine wengine. Sasa kufuatia hayo, serikali imetahadharishwa kuingilia kati mchakato huu, ikitakwa iachie familia na kanisa walioandaa. Hayo yameelezwa na kuandikwa na askofu mkuu wa KKKT Dayosisi ya Karagwe, Askofu Kalikawe Bagonza, ambaye yeye kupitia kurasa zake za mitandao ya kijamii ameandika, Wajaluo wametangulia Chato. Tarehe 17 mwezi wa 3 2025 inatumia miaka 5 kumlilia hayati Rais JPM. Kimsingi sio maadhimisho ya miaka 5 bila, hakuna cha kuadhimisha, tuna cha kulilia. Hata ambao hawakumpenda wanamlilia sambamba na walompenda. Viongozi wetu wako njiani kwenda Chato. Nimesikia Rais Hussein Mwinyi, makamu wa Rais Nchimbi, Waziri Mkuu Mwigulu, makamu wa Rais mstaafu, Waziri Mkuu mstaafu Majaliwa, mtani wangu Mfalme Bunda, Mzee wa Sira na wengine watakuwepo. Karibuni sana Chato. Mimi niliishi na kusoma Chato shule ya msingi, lakini pia moja Nimesikia kuna Wajaluo wametangulizwa Chato kwenda kufanya siasa za kitoto. Bajameni, Chato sio St. Joseph. Mbili, nasikia wanataka kuwagawa viongozi wetu kwa kuwapigia makofi ya bandia ili kufunika makofi ya kweli yatakayopigwa. Tatu, nimesikia wanajaribu kuingilia itifaki za kanisa na za familia. Wao kila kusanyiko ni siasa. Punguzeni wasemaji, waliobaki toeni machozi tuone mlivyompenda JPM. Inatosha na kubaki. Wajaluo bana. Nne, napenda niwakumbushe haya. Kwanza, hayati JPM alikuwa hatumii mtu, alijituma mwenyewe. Mliotuma Wajaluo, kwa nini msiende wenyewe? Mbili, hayati JPM alikuwa tayari kupendwa na kuchukiwa pia. Nye mnataka kupendwa tu ebo, mnataka kula tu bila kuli dash dash. Mwombeni mtani wa JPM awashauri. Tatu, JPM alikuwa anakemea rushwa, siku hizi rushwa inakemea viongozi. Nne, hayati JPM hakukubali kuchonganishwa na wananchi. Viongozi wetu wanajichonganisha wenyewe. Spinning ni nyingi kuliko umaskini wetu. Semeni kweli mpone na taifa lipone. Tano, hayati JPM alikuwa mgeni kwenye eneo la haki za binadamu. Viongozi wetu hata kuzisikia zinawakera. Tano ya kawaida, hayati JPM hakupatanishwa kirahisi, lakini aliwaheshimu wapatanishi. Tunaelekea kuwatumia wasiopatanishwa ili wafanye upatanisho, maridhiano. Narudia tena, maridhiano ya taifa letu sehemu kubwa hayahitaji vikao, meza wala posho. Ni maamuzi yanayozingatia ukweli, haki na uwajibikaji. Hayo aliandika Askofu Bagonza, askofu mkuu wa kanisa la KKKT Dayosisi ya Karagwe, ambapo wengi waliyatafakari wamesema andiko lake linamaanisha kuwa hili lililoandaliwa swala la kumbukumbu ni la hayati JPM pekee, kupongezwa na kusifiwa kwa aliyofanya katika uongozi wake, na sio kuingizwa masuala ya kupongezwa ama kusifiwa kwa watu wengine. Hapa nafikiri zaidi wakiongelea mabango yenye picha za JPM na viongozi wengine wa sasa ambayo tayari yamekwisha anza kuonekana. Je, wewe una maoni gani? Tuandikie hapa chini na sisi tutasoma. Hii ni Mseto Media, channel yako pendwa kabisa. Hakikisha umesubscribe ili usipitwe na taarifa zetu.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.